Jina langu naitwa Zawadi Kazi, natoka ARDC.
DRC.
Ndio.
DRC ni kubwa, eneo gani?
Natokea sehemu ya boda pale Kasindi, Makemeno ya Beni.
Oh. Okay, karibu ushuhuda wako.
Okay, ushuhuda wangu wa kwanza ina ushuhuda mbili.
Ndio.
Alafu ushuhuda wa kwanza nimekuja kumshukuru Mungu. Nilifika Arusha mwaka uliopita.
Ndio.
Ilikuwa tarehe ya kwanza. Nilikuja na tulikuwa tumepoteza pesa nyingi kwa kazi. Make nilikuja na kulia sana. Wakati nilifika kwa madhabahu, mtumishi wa Mungu tulihudumiwa vizuri.
Ndio.
Nikarudi baada ya wiki 2 nikarudi tena Kongo.
Ndio.
Nilipoenda nja kazi, Mungu alinitumia wateja, Mungu alinitumia wale ambao wa kunisapoti kibiashara. Hata wananitumia gari kama nafanya biashara ya cement. Walikuwa wananitumia hata gari vent.
Kwa hiyo unauza simenti, una hardware.
Ndio. Nimepata mtu wa kunisukumia, alafu nauzisha, alafu namtumia pesa baadaye.
Sawa sawa.
Alafu kazi iliendea vile, tukalipa madeni, Mungu ametubariki, tumelipa madeni, tumenunua pia mashamba makubwa makubwa mawili, tumepanda kokoa na tumenunua pia gari nzuri.
Hongera wewe na mume wako.
Asante. Ndio.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Lakini ulipokuwa unakuja, ulikuja ukiwa na kilio kwa kuwa biashara iliharibika kila kitu.
Hai. Ayote ilikuwa imeharibika, tulianza kwa zero, ndio tulianza kwa zero tena.
Ndio kaja vuka Yordani kwa ajili ya
Ya kusema Mungu atubariki, ndio sasa wakati tutoka vuka Yordani ndio nikaanza kazi, alafu ndio Mungu akabariki sana.
sawa. Akabariki.
Na wakati tumetolea sadaka majengo, sasa amebariki tena sana.
Wow. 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 Ndio.
Ushuhuda wa pili, na mshukuru Mungu kwa amenifungua salama.
Ndio.
Haikukuwa rahisi kunifungua salama. Alafu mtoto alikuwa amefanya miezi 4, kwa ile miezi 4 alipatwa magonjwa ya kifafa. Tulienda hospitalini wakasema magonjwa ya kifafa imeanza. Nikasema hii ni mambo ya shetani, mimi naenda vuka Yordani. Wakati tulifika Arusha hii wiki ilipita, mtumishi alipogusa mtoto, mtoto akanyamaza, maana kwa madhabahu alikuwa analia sana.
Oh.
Wakati ulimgusa mara moja mtoto akanyamaza hapo hapo, na hapa sijampa dawa, wiki imeisha, hajakuwa tena vibaya, amekuwa vizuri.
Amekuwa vizuri mpaka na sasa hivi.
Amekuwa vizuri kabisa na mpaka sasa hivi.
Mtoto mwenyewe ni huyu ama mwingine?
Ndio huyu.
Ndio ulikaleta kakiwa kadogo.
Ndio nimekuja na yeye hii wiki, tumetoka Arusha alafu tumekuja hapa.
Ulikuwa Arusha.
Ndio tumetoka Arusha ambao tumekia Mbeya tena.
Hebu mpe Yesu makofi kama namuelewa.
Amen.
Kwa hiyo umeunganisha, umetoka Kongo ukaja Arusha kwenye ibada Jumapili iliombea watu.
Ndio alafu tena huko.
Kwa hiyo mtoto alikuwa ana shida ya kifafa.
Ndio. Ndio. Alikuwa na shida ya kifafa.
Oh. Kwa hiyo kalikuwa kanasumbua.
Alikuwa anasumbua pale kwa madhabahu wakati umekuwa unaombea watu, na yeye alikuwa amesumbua sana. Wakati ulipomgusa mara moja hapo hapo akanyamaza. Lakini nyumbani hiyo magonjwa wakati inamubana analia sana kwenye usingizi, anakuwa kama wamemwangusha. Alafu wakati tumemwombea, nimeshitisha dawa, sijampea na hajafunani tena chochote kabisa, iko vizuri. Maana alikuwa akiamka kwenye usingizi analia sana, anaanza piga piga miko, anaanza tetemeka, alafu hiyo shida imeisha, hatetemeki tena, halii tena kwenye usingizi, iko vizuri.
Hebu nisaidie kumpa Yesu makofi ya kutosha. Kwa hiyo kutoka huko umeunganisha kuja Mbeya.
Ndio.
Jamani, watu wana moyo. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Oh, Mungu akubariki mama.
Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki pamoja na mume wako na uzao wako. Mungu awatunze sana. Amen. Angalia mtoto mwenyewe ni mdogo. Watu wametoka Kongo, wameruhusiwa na mume wake, anakuja vuka Jordan. Kutoka Kongo mpaka Arusha unafikiri ni mchezo? Gharama si ni kubwa. Lakini Mungu ametenda.